بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عندنا درس كتاب إتحاف الأنام بشرح أحاديث أحكام وآداب الصيام. سئلت اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء، waliulizwa jopo hili la wanaovyuoni wa mamlaka ambao kazi yao ni kutoa fatwa na kufanya buhuth ilmiya, research. Mimma la yakhfa ala aljamii anna hukma man jamaa zawjatahu nahar Ramadan alayhi itq raqaba au siyamu shahrayn mutatabi'ain au it'amu 60 miskina. Ni jambo ambalo halifichiki kwa watu wote kuwa hukumu ya yule anayemfanyia mkewe kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani, ima kuna kuachilia mtumwa huru, hakuweza atafunga miezi miwili mfululizo, hakuweza atalisha maskini 60. Hili ni jambo ambalo lafahamika. Idha jamaa ar-rajulu zawjatahu akthara min marratin wa fi ayamin mutafarriqa, kwa mfano mtu akafanya tendo la ndoa na mkewe katika mchana wa Ramadhani, lakini zaidi ya siku moja, tena masiku tofauti tofauti. Hal yasumu an kulli yawmin shahrayn am anna ash-shahrayn an kulli ma jamaa fihi min adad al-ayyam? Je, katika kila siku moja atafunga miezi miwili ama hiyo miezi miwili yatosheleza hizo siku zote? Aljawabu, alhamdulillah. Man yajibu alayhi sawm awalan idha jamaa zawjatahu naharan fi Ramadan marratan au marrat fi yawmin wahid. Kwa mfano mtu akamuingilia mkewe katika mchana wa Ramadhani mara moja au zaidi ya mara moja katika siku moja, asubuhi saa 4, adhuhuri, alasiri, siku nzima ile moja ile peke yake, zaidi ya mara moja, fa alayhi kafaratun wahida, kafara yake ni moja, maadamu siku alimuingilia kwa idadi hii ni moja. Idha kana lam yukaffir anil ula, maadamu ile ya kwanza hajaitolea kafara, basi atalipa kafara moja. Wa idha jamaa fi ayamin min Ramadhan naharan, na ikiwa itakuwa ni masiku tofauti tofauti, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, masiku tofauti tofauti, fa alayhi kaffarat ala adadi al-ayyam allati jamaa fiha, hapa atalipa kafara kwa idadi ya masiku aliyofanya kitendo cha ndoa. Kwa hivyo ikiwa siku ni 10, changanya na miezi miwili mara 10. Kwa hivyo utaangalia utalipa miezi mingapi. Sawa? Kwa miezi miwili mara 10 ngapi? 20. Utafunga miezi 20 wewe. Funge wewe mpaka ukome. Si ulikuwa hutaki kusikiliza huko, umeamrishwa ukakhalifu amri. Kwa hivyo utafunga miezi miwili, siku ya pili miezi miwili, kila siku moja kwa miezi miwili mpaka umalize. Bye. Mpaka umalize. Bye.